Umela na ine se woni Ngai.
Ninekalaa ndiwa nai na yu nonete Ngai akimbikia vinya ona no kuima na ndinaimaa na inew'aa kĩtui kĩvinganĩte na tunekalaa twithokoana na mũũme wakwa na yu nĩwonaa vindukite nikwithwa ni Ngai munene ula uvindua maundu nona tuendee nesa na tyo kutuvoyea tuendee na mbee kumanya u Ngai avikie kumanya Ngai nikenda maundu maile nikwithwa ila wamumanya tukethiwa tuendete na nzia imwe.
Amen. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Akija alikuwa na shida, kusema ni kweli, na imemsumbua sana hiyo kifua, lakini Mungu amemponya. Si huyo ni Mungu? Hapo tu muongelelewa makofi mazuri. Imagine wanatoka all the way yuko ndani kabisa huko Nguluni, naingia huko ndani, ana make sure lazima afike, na hata tuko na wengine wametoka hiyo side, lakini kwa sababu wengine hawakusimama, Mungu anawabariki sana kwa jina la Yesu. Na sasa siku makosi maingi yale ambayo Mungu amefanya. Hata wengine walinipigia simu na wengine aliniambia alienda akakunywa vitu zikatoka kwa tumbo and all those things. Kwa hivyo sitawaita kwa sababu ya muda na kwa sababu tikanange mambo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa leo ningependelea tukaangalie vitu vingine. Jambo la kwanza nikitangulia na kushukuru kwa sababu especially ya kila mmoja wetu, wakiwemo wale ambao watu walikuja juzi pamoja na wenyeji, na kwa njia moja au nyingine umekuwa katika mstari wa kwanza kuensure ya kwamba kazi ya Mungu inaendelea. May the Lord bless you much. Amen. Wewe tukesi wakati mama alikuwa anaongea alisema tuliketi chini hapa kama kamati juzi na tukaongelea jinsi ambavyo kanisa ingekuwa na, kwa mfano kama vikombe kama hizi na vitu zingine. Lakini unaona kikundi kama hiyo inaenda inasimama ama inaipangia bila kulazimishwa. Wanasema ya kwamba wataleta hizo, watafanya hiyo kazi ya Mungu pasipo na kulazimishwa. Mungu alikuwa anaweka neno ndani ya moyo wangu ya kwamba kuna kuanga na generation. Dada Yesu, kuna kuanga na generation tofauti tofauti.
Amen.
Kwa mfano, kulikuwa na generation ambayo ilikuwa imeongozwa na mtu alikuwa anaitwa Yeshua. Kukakuya mwingine ambaye alikuwa anaitwa Elijah, na Elijah akafanya kazi vizuri, na kukainuka generation nyingine wakati ambapo Yeshua anaenda kupumzika ama kulitaya, kukapatikana generation nyingine ambayo ilikuwa inaitwa ya Yehu. Amen.
Amen.
Mwe Yesu na Yehu.
Amen.
Na katika hii majira ya Yehu, kumbuka, sasa Mungu alikuwa anajaribu kuweka nundu ni lazima katika ile maisha tunakaa, ni lazima ukekuja wewe uile generation ya muthemba wiva tiwa huo nundu ndio maisha wewe imwe. Dada Yesu, kulionekana generation ya Kaini, kukaonekana generation nyingine ya ndugu yake Abel.
Amen.
Si ni kweli? We Yesu na Yesu.
Amen.
So those are two different generations. Na katika hizi generation lazima ukaelewa ya kwamba ukaelewa generation yako ni aina gani, kwa sababu kila mara hata siku ya leo tukakithembe yote tukomane na Ngai tuo nake Ngai yemba tayari akomane nako, but nini wa hii generation hivi nikana Yehova embe no ende mwenue itengemeawe withi eleiwa tata wi generation kana we wi generation yokoiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When I'm talking about nese mtu anaile ya kwa njia moja au nyingine hauja shika vizuri, lakini tunapoendelea utajua tuko wapi. In the book of Second King, the book of Second King chapter 18, the book of Second King chapter, the Second King chapter 10, not 18.
Second King chapter 10. The book of Second King chapter 10, tukianzia mstari wake wa 18. Kwa haraka kidogo mama, unaweza ukatusomea. Anza 18.
Mstari wa 18. Yehu akawakusanya watu wote. Tuanze mstari wa 18. Yehu akawakusanya watu wote akawaambia, Ahabu alimtumikia Baali kidogo,
Akawaambiaje? Ahabu alimtumikia Mungu Baali kidogo,
bali Yehu atamtumikia sana. Basi niitieni manabii wote wa Baali, wote wamwabuduo na makuhani wake wote, mtu asikose kuwapo hata mmoja. Maana ninayo dhabihu kubwa ya kumtolea Baali. Yeyote atakayekosa kuwapo hataishi. Lakini Yehu alifanya hayo kwa hila,
Leo alifanya hivyo kwa ila.
ili awaharibu waliomwabudu Baali. Yehu akasema, takaseni ngaza.
Akasemaje?
Yehu akatuma wajumbe katika Israeli yote, nao wote waliomwabudu Baali wakaja, wala hakusalia mtu yeyote asiyekuja. Wakaingia nyumbani mwa Baali, ikajaa nyumba ya Baali tangu mlango hata mlango. Mstari wa 22. Akamwambia yule aliyekuwa juu ya hazina ya mavazi, uwatolee mavazi wote waliomwabudu Baali. Akawatolea mavazi. Akaingia Yehu na Yonadabu mwana wa Rekabu nyumbani mwa Baali. Akawaambia waliomwabudu Baali, tafuteni mkaangalie, asiwepo hapa pamoja nanyi mtu amtumikiaye Bwana, ila wamwabuduo Baali peke yao. Wakaingia ili watoe dhabihu na sadaka za kuteketezwa. Basi Yehu alikuwa amejiwekea nje watu 80, akasema, mtu mmoja akiokoka kwa watu niliowatia mikononi mwenu, amwachaye huyo, roho yake itakuwa badala ya roho yake.
Watu 80 akasemaje? Amechaa yeye roho yake itanaswa. Halafu
Ikawa mara alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa, Yehu akawaambia walinzi na maakida, ingieni mwapige, mtu hawaye yote asitoke. Basi wakawapiga kwa makali ya upanga walinzi na maakida wakatupwa nje, wakaenda mpaka mji wa nyumba ya Baali.
Verse number 30.
Mstari wa 30. Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema kwa kufanya vilivyo haki machoni pangu,
Bwana akamwambia Yehu, umetenda mema yaliyo haki machoni pangu.
kuitendea nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu, wana wako wa kizazi cha nne watakaa kitini mwa Israeli.
Watakaa kitini mwa Israeli.
Lakini Yehu
Hata fikisha hapo. Twasema ni asante Bwana kwa sababu ya neno lako, wewe ni Mungu wetu. Uinuliwe, uabudiwe, ongea nasi kama wanao, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Tumesema kwamba